Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka. Moja kati ya mchezo safi ambao unasubiriwa na wadau wengi wa soka nchini ni mchezo ambao utaikutanisha miamba ya soka inayoshiriki Ligi Kuu Tanzania Bara, Simba Sports Club, na timu ya soka ya Platinum inayotokea katika nchi ya Zimbabwe, ambapo Mtanzania Elias Maguri ndipo anapochezea katika klabu hiyo. Fahamike mtanange huo tunaona utakuwa ni wa kukata na shoka, kwa sababu mchezo wa kwanza Simba waliweza kupoteza kule katika dimba la Harare Stadium kule nchini Zimbabwe, waliweza kupoteza kwa bao 1-0. Bao la Perfect Chikwende liliweza kuwatia usongo ama kuwatia hasira kikosi cha Simba Sports Club chini ya Sven Vandenbroeck, ambapo tunaona kwa sasa ni wida, yani war in Dar es Salaam, ambapo kikosi cha Simba siku ya leo kimetangaza vita kubwa sana kuhakikisha kwamba kinawalaza Platinum na kufuzu ile hatua ya makundi, ambapo Simba wana historia nzuri na uwanja wa Taifa, yani uwanja wa Mkapa. Basi kikosi cha Wekundu wa Msimbazi kina historia nao nzuri. Tumeshuhudia timu kubwa kama Al Ahly ya kule Misri iliweza kulala. Tumeshuhudia timu kama Nkana ya Zambia iliweza kufungwa na Simba akaweza kuqualify katika mwaka 2018-19 katika klabu bingwa barani Afrika. Na sasa spirit ya Simba iliyopo ni kuhakikisha kwamba wanafanya vizuri na kupeperusha vizuri bendera ya Tanzania katika mashindano makubwa ya klabu bingwa barani Afrika. Sasa siku ya leo kikosi cha Simba ambacho kitacheza mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika katika mzunguko wa pili ni kikosi ambacho mwalimu Sven Vandenbroeck anaamini kitakuwa ni jeshi lake la ushindi, ambapo golini atasimama golikipa namba 1 Aishi Salum Manula, ni moja kati ya magolikipa ambao wamejizolea umaarufu sana katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Lakini kwa upande wa right back, yani full back namba 2, atasimama Shomari Salum Kapombe, moja kati ya mabeki ambao kwa sasa tunaona wanafanya vizuri katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Namba 3 atacheza Mohamed Hussein Tshabalala, ni moja kati ya mabeki ambao katika timu inapokuwa inashambulia basi ni beki mzuri sana, anapeleka mashambulizi na anarudi kukaba. Lakini mabeki wa katikati watacheza wakongwe Pascal Wawa na beki mwenzake Joash Onyango, ni moja kati ya kapu ambayo tunaona haijaruhusu magoli mengi katika ligi kuu Tanzania Bara. Kwa upande wa viungo, kwa sababu kikosi cha Wekundu wa Msimbazi kinashambulia, basi watatumia viungo watatu, ambapo namba 6 atacheza Said Ndemla, moja kati ya wachezaji ambao tumeona wamekuwa na mchezo safi katika ligi kuu Tanzania Bara. Vile vile tumeshuhudia mwalimu akimwamini Said Ndemla kusema kwamba ameweza kuonyesha kiwango bora, na Mkude tunaona ameweza kusimamishwa, basi nafasi yake itachukuliwa na Said Ndemla, huku namba 8 akicheza Larry Kamucha Chabwaria, moja kati ya mabeki hatari sana, moja kati ya viungo hatari sana na tishio, ambapo mchezaji huyu tunaona mwalimu naye ameweza kumtumia katika michezo miwili mitatu ya nyuma ya mbele hapa, na tunaona ameweza kuonyesha kiwango safi sana, ambapo yeye atacheza namba 8. Lakini kwa upande wa namba 10 atacheza team captain Clatous Chota Chama, moja kati ya wachezaji ambao tunaona kwa siku ya leo watauvalia usongo mechi hiyo kutokana na kuvaa beji ya captain, basi Chama atasimama kama namba 10, huku winga za pembeni zitasimama Hassan Dilunga, moja kati ya wachezaji ambao wamejizolea umaarufu mkubwa sana katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Tunaona hata mwalimu katika mechi ya kwanza ya Platinum basi aliweza kumtumia Hassan Dilunga. Na namba nyingine siku ya leo tutamshuhudia mchezaji anaofahamika kwa jina la Luis Jose Miquissone akicheza namba 7, na namba 9 siku ya leo atacheza MK14 Buffalo Striker, moja kati ya mastreka machachari sana, ambapo tutamwona striker huyu akianza katika kikosi cha Simba dhidi ya Platinum. Lakini kwa upande mwingine wachezaji ambao wataukosa mchezo wa Simba dhidi ya Platinum ni mchezaji anayefahamika kwa jina la Ali Salim, golikipa namba 3, na tunaona mchezaji anayefahamika kwa jina la Jonas Gerard Mkude naye ataukosa mchezo wa leo, bila kumsahau Bernard Morrison na Mzamiru Yassin ambaye anaumwa au pia wataukosa mchezo wa leo. Hicho ndicho kikosi cha Simba, ambapo mfumo utakuwa ni 4-3-3 attacking, kwa sababu Simba siku ya leo ni wida wo in Dar es Salaam, wanashambulia sana. Tuambie katika session ya maoni ni nani ambaye astahili kuanza katika kikosi hicho. Asante, bye bye.